Nijua ushatoka.
Ah, nitoke wapi bwana?
Kuna mtu namsubiri?
Hamna. Kwa tu nimekaa hapa, kuna vitu naekaeka sawa akilini na nini. Sema bora ulivyokuja. Ulivyokuja hapa. Sababu nimepiga windo akili yangu. Nimeona kukaa na kitu bwana sio kweli. Especially sisi ni wanandoa, inabidi kuna vitu tujadiliane, tuambiane na tushauriane, wenyewe wanasema, unajua eh? Na unanisikiliza lakini?
Nakusikiliza.
Mimi bwana, kitu nilichokiona hapa hata kuanzia tulipoana mpaka hivi sasa, kuna mifumo kama imebadilika, na sio siri bwana, hata tukiacha tu unafiki, mke wangu wewe, kuna muda unakuwa unachoka. Yaani kuna muda unakuwa unachoka sana.
Sana.
Nikiangalia kuanzia kazi hitu tu hizi za nje mpaka za ndani zinafanya sasa kuna time unakuwa hujiwezi, si ndio?
Nashukuru mume wangu kama umeliona hilo.
Hilo mi naliona, hilo mi naliona, na mimi kama mme lazima niwe na maamuzi, umeona? Kwa sababu nimekaa, nimepiga windo, nimeangalia waifu nipo naye, lakini kuna kazi nyingine pia zinamshinda, umeona? Umeona? Huyu bora apate nini? Msaidizi.
Yaani kwa hilo nakushukuru kama umeliona. Kama saizi muona ilijua naenda kule gengeni mbali kama nini. Saizi ningekuwa na mwenzangu sio anaenda, mimi napika. Yeye anaenda, akirudi nampokea, napika, mambo yanaenda.
Yaani muda huu unakuwa unapata muda fulani ambao unapumzika. Umeona? Kwamba maisha sikusaidiana.
Kabisa kabisa kabisa.
Wewe unavyopata msaidizi haimaanishi wewe kazi zote unaweza ukawa unafanya wewe. Kwa kuna time mnasaidiana.
Kweli tutakuwa tunasaidiana na mimi namsaidia. Yeye akiwahi kuamka mchana anapika, usiku napika.
Umeona?
Yeye akiwa anaosha vyombo, anadeki, yaani yeye ni usafi tu.
Kwa ndio hicho kitu nikasema ngoja nimshirikishe kwanza wife. Kwa sababu kuna baadhi ya watu nimekaa nimeongea nao, ila vitu wanavyoniambia wao naona haviniingii akilini. Lakini mimi nikamwambia bana, mimi kila jambo, changamoto yoyote lazima nimwambie mke wangu. Umeona?
Kabisa kabisa.
Yaani siwezi eti nikafanya kitu wewe usijue. Umeona?
Haiwezekani.
Inakuwa sio kweli, kwa sababu kitu chenyewe ni cha kukusaidia wewe nini? Wewe mwenyewe. Yaani kuna vitu tu huwezi ukavifanya fanya bila kushirikiana na mwenzio. Kwa hiyo wewe je, hilo swala wewe umelionaje?
Mimi nimelipokea kwa mikono miwili, nimelikubali na pia nashukuru na kushukuru mume wangu, asante, nashukuru sana. Kukiwa kuna mtu wa kunisaidia na mimi napata muda wa kupumzika. Chakula kinaiva mapema, asubuhi utakuwa unakunywa chai kabla ya kuondoka.
Sawa.
Hata nisaidia usafi, maana nyumba yetu hii kubwa.
Kweli. Na kwenye hiyo pointi ya nyumba kubwa ndo kitu ambacho nimekiona mimi. Sababu hii nyumba ni kubwa, vyumba ni vingi, umeona? Kwa hiyo kuna uwezekano tu wa yaani isiwe tena eti mtu tuna kusaidiana majukumu akae tena mbali.
Analala, vyumba si vipo.
Umumu. Ndio hicho kitu ambacho nilikiwaza mimi. Yaani bora iwe umuhumu.
Sasa kwenda na kurudi inakuwa haiwezekani.
Ila tu ningeomba kuwe na maelewano.
Sasa mimi nitaachaje kumpa ushirikiano na mimi ndo amenikuta? Nitaachaje kumpa ushirikiano?
Ah, yeah.
Amekuja, nampokea, namuonesha huku chooni, huku jikoni, hizi blender, hivi vijiko, hivi nini, namuonyesha kila kitu.
Sawa. Ujue mimi nilikuwa nawaza sana. Je, mke wangu nikimwambia hili swala atakubali?
Sasa mimi nitaachaje kukataa jamani?
Lakini nashukuru Mungu umekubali, kwa sababu Lazima apatikane mtu awe kukusaidia. Na mimi sitaki eti sherehe labda iwe kubwa. Kwa sababu hata the way ninavyoenda kumchukua yule binti, na yeye mwenyewe nilimwambia mimi na mke, ila wewe utakuwa kama mke mdogo. Kwa sababu wewe ukishakuwa mke mdogo unaenda pale unakuwa kama mtu fulani wa backup. Umeona? Sababu mimi sina kujua mke wangu.
Yaani mke mdogo kivipi? Hebu ngoja kwanza. Naona wewe kama hatuelewani. Yaani kwamba wewe unataka kuoa, si ndio?
Samba. Yani
Kwa maisha gani sisi tuliokuwa nao humu ndani? Kwa maisha gani? Kwa kipato gani ambacho wewe ulichokuwa nacho tukaishi watu wawili humu ndani ukatuhudumia watu wawili? Eh? Mlete. Asogee hata pale, asogee hata pale, mlete afu uone.
Jamani. Wewe
Mlete afu uone. Wewe kwa maisha gani uliokuwa nayo wewe? Eh? Kila siku marage, michicha, eh? Kila siku marage, michicha. Ndo nini sasa?
Sawa.
Hata tungebadilisha hata nyumba, eh? Tungekuwa tuna magari, eh? Ungemtoa mama yako kijijini ukamtafutia pa kukaa, ungemtoa mama yangu kijijini ukamtafutia pa kukaa. Sisi wenyewe tunakaa kwenye nyumba hii. Ukubwa wa bure tu kama boya.
Lakini wewe umekubali jamani hapa.
Kukubali nini? Kukubali nini?
Umekubali kabisa upate msaidizi.
Sasa ehe, si nimekubali?
Sasa mbona tena unaanza kuleta mambo kama eh?
Si nimekubali? Mlete.
Goodbye.
Sasa hiyo inakuwa so fair.
Mlete.